Namna ya kuswali. Hiyo ndiyo swala ambayo wanavyoni wamesherehesha kwa kutosha, na wakasema kuwa ni juu ya mwenye kuswali aelekee kibla, kisha apige takbiri ya kufungia swala, kisha ainuilie hiyo swala moyoni mwake, kisha ainue mikono yake mkabala wa mabega yake au masikio yake na aseme Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kisha aweke mkono wake wa kulia juu ya wa kushoto kifuani mwake, au akamate mkono wake wa kushoto kwa wa kulia. Baada yake ainamishe kichwa chake na angalie mahali pa kusujudu, huku akiomba kwa dua ya ufunguzi kwa kusema: kutakasika ni kwako ewe Mola, na sifa njema ni zako, limetukuka jina lako na utukufu wako, na hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Baadaye ajilinde na shetani aliyefukuzwa kwenye rehema ya Mwenyezi Mungu na aseme: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, kwa siri kabla hajaanza kusoma Fatiha ambayo ataimaliza kwa kusema amin. Baada yake mwenye kuswali asome sura katika Qur'an au baadhi ya aya za Qur'an zinazokuwa sahali kwake kuzisoma katika rakaa mbili za mwanzo, na asome kwa sauti katika alfajiri na katika rakaa mbili za kwanza za swala ya magharibi na Isha. Na baada ya kumaliza kusoma, mwenye kuswali atainua mikono yake alete takbir na huku yuarukuu, na aiweke mkono yake juu ya magoti yake, aifumbue vidole vyake kama atakaye kuyakamata yale magoti, na asawazishe mgongo wake na kichwa chake, kisha aseme Subhana rabbiyal azim, ametakasika Mola wangu aliye mtukufu. Kisha atainuka na aseme, akiwa ni imamu au mwenye kuswali peke yake, Mwenyezi Mungu anamsikia anayemsifu. Kabla hajasema Mola wetu, sifa njema ni zako, zimejaa mbingu na zimejaa ardhi na zimejaa sehemu zilizo baina yake na zimejaa vitu ulivyovitaka baada ya hizo. Na inapendekezwa aweke mikono yake juu ya kifua kama vile alivyofanya kwenye kisimamo chake kabla ya kurukuu. Baada yake mwenye kuswali ataleta takbir ili apomoke kusujudu, na kitu cha kwanza kugusa chini kiwe ni magoti yake, kisha mikono yake, kisha paji lake la uso na pua yake, na avikunjue kwenye ardhi vitanga vyake vya mikono viwe karibu na masikio yake au mabega yake, na avielekeze vidole vyake upande wa kibla, na ainue mikono yake isiguse chini, na aziepushe sehemu za juu za mikono yake na mbavu zake, na aepushe matumbo yake na mapaja yake, na aseme kutakasika ni kwa Mola wangu aliye juu kabisa. Subhana rabbiyal a'la, ametakasika Mola wangu aliye juu, mara tatu, na aombe dua kwa wingi anaposujudu. Kisha atainua kichwa chake huku akileta takbir bila kuinua mikono yake, na atakaa juu ya mguu wake wa kushoto hali ya kusimamisha mguu wake wa kulia akivielekeza vidole vyake kibla, na ataweka mikono yake juu ya mapaja yake awe ameikunjua, na vielekeze vidole vyake kibla, na aseme: Ewe Mola, nisamehe, unirehemu, uniungeunge, uniongoze na uniruzuku. Kisha ataleta takbir na atasujudu sijida ya pili kama vile ya mwanzo. Na kabla mwenye kuswali hajasimama kwa rakaa ya pili, atakaa kitako kifupi kinachoitwa kitako cha kujipumzisha, ili baadaye asimame kwa rakaa ya pili na huku akileta takbir na kujisaidia kwa mikono yake katika kuinuka. Kisha ataswali rakaa ya pili kama vile ya kwanza, isipokuwa hatoleta dua ya ufunguzi. Anapomaliza mwenye kuswali rakaa mbili za mwanzo, atakaa kwa kitako cha atahiyatu ya kwanza, akikalia mguu wake wa kushoto na kusimamisha mguu wake wa kulia, na ataiweka mikono yake juu ya mapaja yake huku akikunjua mkono wake wa kushoto na akifumbe kidole kidogo na cha pili chake cha mkono wa kulia, na akizungusha kidole cha kati na cha gumba, na ashirie kwa kidole chake cha shahada wakati wa atahiyatu, na aseme: Maamkuzi mema na rehma na mazuri yote ni kwa Mwenyezi Mungu. Amani zishuke juu yako ewe Mtume, na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Amani ishuke juu yetu na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu waliowema. Nakiri kwamba hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu, na nakiri kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Mwenye kuswali anapohisi kuwa anaumwa sana, anapoweka mguu wake vile inavyotakikana katika kitako cha tahiyatu na baina ya sijida mbili, basi si makosa kwake kukaa vile anavyoweza Kwani shida inaleta wepesi. Na iwapo swala ni ya zaidi ya rakaa mbili, atainuka huku akitoa takbir na ainue mikono yake katika kutoa takbir, na atasoma sura nyingine katika rakaa zilizosalia ila sura ya Fatiha. Na atakaa kitako cha tawaruki katika atahiyatu ya mwisho, nacho ni kutoa mguu wake wa kushoto na kuulaza upande wa kulia na kukalia kitako chake na kuusimamisha mguu wake wa kulia. Na hapo aseme yale yaliyokuja kwenye atahiyatu ya kwanza na ongezee juu yake maneno haya: Ewe Mwenyezi Mungu, mrehemu Muhammad na jamaa zake Muhammad kama ulivyomrehemu Ibrahim na jamaa zake Ibrahim. Hakika wewe ni mwenye kusifika mtukufu. Ewe Mwenyezi Mungu, mbariki Muhammad na jamaa zake Muhammad kama ulivyombariki Ibrahim na jamaa zake Ibrahim. Hakika wewe ni mwenye kusifika mtukufu. Na imesuniwa kuomba dua iliyokuja kwenye hadithi ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye: Ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakutaka unihifadhi na adhabu ya kabri na adhabu ya moto wa Jahannam na fitna ya uhai na ya kufa na shari ya fitna ya Masihu Dajjal. Na swala imalizikapo, mwenye kuswali atapiga salamu kuliani kwake kwa kusema, amani iwashukie nyinyi na rehema za Mwenyezi Mungu, na kushotoni kwake afanye kama hivyo. Na inafupisha hayo yaliyotangulia hadithi iliyopokewa na Aisha, radhi ya Mola iwe naye, iliyomo katika Sahih ya Muslim. Asema Bi Aisha, alikuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akiifunga swala kwa takbir na kusoma Alhamdulillahi Rabbil Alamin, na alikuwa akirukuu hainamishi kichwa chake wala hakielekezi, lakini alikuwa baina ya hapo, na alikuwa akiinua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, hasujudu mpaka alingane katika hali ya kusimama. Alikuwa akiinua kichwa chake kutoka kwenye sijda kusujudu mpaka ilingane katika hali ya kuketi, na alikuwa akisoma tahiyatu baada ya kila rakaa mbili, na alikuwa akiulaza mguu wake wa kushoto na akiusimamisha mguu wake wa kulia, na alikuwa akikataza kikao cha shetani, na alimkataza mtu asikae kama anavyokaa mnyama mwitu, na alikuwa akihitimisha swala kwa kupiga salamu. Na baada ya swala mwenye kuswali atakaa alete dhikri za swala, na miongoni mwazo ni kusema namuomba msamaha Mwenyezi Mungu mara tatu, na kusema ewe Mola, wewe ni amani na amani inatoka kwako, utukufu ni wako, ewe mwenye utukufu na ukarimu. Na kusema hapana mola pasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, asiye na mshirika, ni wake ufalme na ni zake sifa njema, na yeye ni mweza wa kila kitu. Ewe Mola, hakuna mwenye kuzuia alichotoa na hakuna mwenye kutoa ulichokizuia, na wala hamnufaishi mwenye utajiri, kwani kwako wewe ndiyo utajiri. Na pia kusema hapana mola pasaye kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake, ni wake ufalme na ni zake yeye sifa njema, na yeye ni mweza wa kila kitu. Hakuna hila za kufanyia twaa na hakuna nguvu za kuepuka maasia isipokuwa kwa kusaidiwa na Mwenyezi Mungu. Hapana mola pasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, na hatumwabudu isipokuwa yeye. Neema ni zake na utukufu ni wake, sifa nzuri ni zake. Hapana mola pasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tunamtakasia dini ingawa makafiri wanachukia. Kadhalika imesuniwa kusema Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar mara 33, yani kutakasika na sifa za upungufu ni kwa Mwenyezi Mungu, na sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mkuu. Na atimize ya 100 kwa kusema la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahu mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, ufalme ni wake na sifa njema, na yeye ni mweza wa kila kitu. Kisha mtu asome Ayatul Kursi, sura ya Ikhlas, Al-Falaq na An-Nas. Na miongoni mwa dua za baada ya swala pia ni kusema ewe Mola, nisaidie nikutaje na nikushukuru na nikuabudu vizuri. Na ni sunna kusema baada ya kutoa salamu katika swala ya alfajiri, ewe Mola, mimi nakuomba unipe elimu yenye manufaa na riziki njema na matendo mema yenye kutakabaliwa.
Na katika yote yaliyotangulia, mwanamke ni kama mwanamme katika namna ya kuswali, sawa kwa sawa, kwani hakuna dalili kuwa matendo ya mwanamke ni tofauti. Hukumu za swala. Namna ya kuswali kwa ujumla imeelezwa kwa urefu na wanavyuoni katika vitabu vya fiqhi. Walisema kwamba haifai kukata nia katikati ya swala, kwani Muislamu akitia nia ya kuvunja swala, basi swala huvunjika na humlazimu aianze kuanzia mwanzo. Pia wamekubaliana kwamba mwenye kufunga swala ya sunna haifai kwake yeye kuigeuza kati ya swala kuifanya faradhi, na mwenye kuhirimu swala ya faradhi peke yake kisha ikaja jamaa, basi inafaa kuigeuza nia yake kuifanya ya sunna na kuikamilisha kwa rakaa mbili, kisha apige salamu na swali pamoja na jamaa. Na kuhusu Fatiha, wanavyuoni wamesema kuwa ni wajibu kwa mwenye kuswali hata kama akiwa ni maamuma katika swala ya kusoma kwa sauti. Hii ni kulingana na hadithi iliyopokewa na Ubada bin Swamit, radhi ya Mola iwe naye, alisema: tulikuwa nyuma ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, katika swala ya alfajiri. Akasoma Mtume Mwenyezi Mungu na kisomo kikawa kizito juu yake. Alipomaliza alisema, huenda nyinyi mnasoma nyuma ya imamu wenu? Tukasema, ndiyo, ni hivyo ewe Mtume Mwenyezi Mungu. Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kisha akajibu, msifanye hivyo isipokuwa kwa sura ya ufunguzi wa Qur'an, kwa kuwa asiyeisoma hana swala. Na baada ya Fatiha ni sunna kwa mwenye kuswali kusema amin, sawa na swali peke yake au maamuma au hata akiwa ni imamu. Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, asema, atakaposema imamu amin, na nyinyi semeni, kwani mwenye kuafikiana amini yake na amini ya malaika atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na itoshi katika kusoma Qur'an kuleta takbir na dhikri kusoma kimoyoni, bali ni lazima kutamka, na uchache wa kutamka ni kutikisa ulimi na midomo miwili kwa kusoma. Na katika kusujudu, wanavyuoni wameshurutisha kuwe kwa viungo saba, kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, mja akisujudu vinasujudu pamoja naye viungo saba: uso wake, vitanga vyake vya mikono, magoti yake na nyayo zake. Na katika attahiyatu ni sunna kuashiria kwa kidole, kwa hadithi iliyopokewa na Wail bin Hujr, radhi ya Mola iwe naye, kuwa alisema, kisha akainua kidole chake nikamwona akitikisa na huku akiomba Mungu. Na katika kila nguzo za swala wanavyuoni wamesharutisha kuwepo na utulivu ambayo swala haiwi sahihi bila yake. Huyo hapa Abu Huraira, radhi za Mola ziwe naye, anasema, hakika Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, aliingia msikitini, akaingia mtu akaswali, kisha akaja kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akatoa salamu, na Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, baada ya kumjibu salamu akamwambia, rudi uswali, kwani wewe hukuswali. Yule mtu akarudi akaswali kama alivyoswali hapo mwanzo. Kisha akaja kwa Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akatoa tena salamu, na Mtume baada ya kumjibu akamrudishia salamu kwa kumwambia, na wewe amani ikushukie. Kisha akasema, rudi uswali, kwani wewe hukuswali. Akarudi na akafanya hivyo mara tatu. Kisha akasema, na apa kwa aliyekutumiliza kwa haki, sijui kuswali vizuri zaidi kuliko hivi, nifundishe. Akasema, ukiinuka kuswali piga takbir, kisha soma kilichokuwa sahali kwako cha Qur'an, kisha rukuu mpaka utulie kwenye hali ya kurukuu, kisha inuka mpaka ulingane katika hali ya kusimama, kisha sujudu mpaka utulie katika hali ya kusujudu, kisha inuka mpaka utulie katika hali ya kukaa, na ufanye hivyo katika swala yako yote. Swala ya kuomba mvua. Inaposhuka ukame na kuteremka mvua kukawa kuchache na machimbuko ya maji yakakauka, basi hapo sheria imewaamuru Waislamu waswali swala ya kumwomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka awarehemu kwa kuwateremshia mvua.
Nayo ni sunna iliyotiliwa mkazo kwa hadithi ya Abdullah bin Zaid, radhi za Mola ziwe naye, kwamba Mtume rehma na amani zimfikie yeye alitoka kwenda kwenye uwanja wa kuswali akaomba mvua, akaelekea kibla, akageuza kishali chake na akaswali rakaa mbili. Ni sunna kwa sala ya kuomba mvua watu kutolewa mawaidha na kuwakumbusha mambo ya kuzifanya nyoyo zao zilainike, kama vile kutaja kutubia kutokana na maasia na kujitoa na dhuluma kwa kuwarudishia watu haki zao, kwa kuwa maasia ni sababu ya kuzuiliwa mvua, na kutubia na kuomba msamaha na kumcha Mwenyezi Mungu ni sababu ya kujibiwa dua na ni sababu ya kheri na baraka. Na awahimize utoaji sadaka, kwa kuwa hayo ni miongoni mwa sababu za kuteremkiwa na rehema. Ni sunna kwa swala ya kuomba mvua iswaliwe uwanjani na sio msikitini, kwa kuwa Mtume rehema na amani zimfikie yeye alifanya hivyo. Hapo Waislamu wataswali rakaa mbili bila kuadhini wala kukimu, na swala itasomwa kwa sauti kisomo katika rakaa mbili hizo. Atapiga takbir 7 katika rakaa ya kwanza baada ya takbir ya kufunga swala, na katika rakaa ya pili atapiga takbiri 5 mbali na ile takbiri ya kuinuka kutoka kwenye sijda, na mwenye kuswali atainua mikono yake katika kila takbir, na atamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu na kumswalia Mtume rehma na amani zimfikie yeye baina ya kila takbir. Baada ya swala, imamu atahutubu hutuba moja akikithirisha katika hutuba hiyo kuomba msamaha na kusoma Qur'an. Kisha ataomba dua kwa wingi katika dua zilizopokewa pamoja na kuzikariri na kuonyesha unyonge na uhitaji kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na ainue mikono yake sana. Na imamu ataelekea kibla, atakeuza kishali chake kilichoko kuliani na akiweke kushotoni, na kilichoko kushotoni akiweke kuliani, na aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Na watapangiwa watu siku maalum ya kutoka kuswali swala ya kuomba mvua, ili watu wajitayarishe nayo, na kutoka kwenyewe kuwe ni kwa unyenyekevu, kujidhalilisha na kuonyesha uhitaji kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sheria haikuweka kujipamba na kujitia manukato kwa ajili ya swala hiyo. Huyu hapa ndiye Ibnu Abbas, radhi za Mola ziwe naye, yuasema kuhusu swala ya kuomba mvua: hakika Mtume rehma na amani zimfikie yeye alitoka akiwa amevaa nguo chakavu, akiwa mnyenyekevu, mpaka akaja kwenye mahali pa kuswali. Na Mwenyezi Mungu aliyetukuka atakapoikubali maombi ya Waislamu na akaiteremsha mvua, basi imesuniwa kusimama mvuani mwanzo wa kuteremka na kuikabili, kama ilivyokuja kwenye hadithi iliyopokewa na Anas, radhi za Mola ziwe naye, kuwa alisema, tulinyeshewa na mvua na sisi tukiwa na Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Asema, akatoa Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye nguo yake mpaka mvua ikampiga. Tukasema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kwa nini umefanya hivyo? Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa inatoka kwa Mola wake aliyetukuka hivi karibuni. Swala ya kupatwa jua na mwezi. Miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu aliyetakasika katika ulimwengu huu wa ajabu ni jua na mwezi. Na Mwenyezi Mungu huenda akawatisha watu kwa kupatwa. Hii ni kwa hadithi iliyokuja kuwa Mwenyezi Mungu huwatisha kwavyo waja wake. Basi vikipatwa kimbilieni kuswali. Hakika jua na mwezi havipatwi kwa kufa mtu wala kuwa hai kwake, lakini hivyo viwili ni miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu. Na alama hiyo inapotokea ni sunna kumwomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa kuswali kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Hakika jua na mwezi ni alama mbili miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu, havipatwi kwa mtu kufa au kuwa kwake hai. Basi mnapoliona hilo, mwombeni Mwenyezi Mungu, mpige takbir na swali na mtoe sadaka. Na wakati wa swala hiyo unaanzia pale jua linapopatwa au mwezi mpaka mwisho wake. Na ni juu ya mwenye kuswali aitimize swala yake hata kama hali ya kupatwa jua au mwezi imemalizika. Na swala hiyo hairudiwi iwapo atamaliza kuswali kabla ya kumalizika kupatwa, bali wataendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na kuleta istighfar madamu halijawachwa jua au mwezi. Na namna yake ni kuitangaza swala kwa kusema haya kwa swala ya jamaa. Na watu wakikusanyikana, imamu ataswalisha rakaa mbili ndefu na atasoma kisomo kwa sauti katika rakaa mbili hizo. Katika rakaa ya kwanza atasoma Fatiha, Kisha atasoma sura ndefu, kisha atarukuu rukuu ndefu, kisha atainuka kutoka kwenye rukuu na huku akisema, Mwenyezi Mungu anamsikia yule anayemsifu, ewe Mola wetu, sifa njema ni zako. Kisha atasoma Fatiha na sura ndefu lakini fupi kuliko ya kwanza. Kisha atarukuu rukuu ndefu lakini fupi kuliko ya kwanza. Kisha atainuka kutoka kwenye rukuu na atasema, Mwenyezi Mungu anamsikia yule anayemsifu, ewe Mola wetu, sifa njema ni zako. Kisha atasujudu sijida mbili ndefu na akae baina sijida mbili hizo kikao kisicho kirefu. Kisha atainuka kutoka kwenye sijida ya pili kwa kupiga takbir na ataswali raka ya pili kama vile raka ya kwanza kwa kisimamo chake, rukuu na sijida, lakini viwe chini ya raka ya kwanza kiurefu. Kisha atakaa kitako cha attahiyatu na atapiga salamu. Na Aisha radhi ya Mola iwe naye ametupokelea kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, namna ya kuiswali aliposema, jua lilipatwa wakati wa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akawaswalisha watu, akasimama na akarefusha kisimamo, kisha akarukuu na akarefusha rukuu, kisha kainuka na akarefusha kisimamo, lakini chini ya kisimamo cha kwanza. Kisha karukuu na akarefusha rukuu, lakini chini ya rukuu ya kwanza. Kisha kasujudu akarefusha sijda. Kisha kafanya katika raka ya pili kama alivyofanya katika raka ya kwanza. Kisha kaondoka na hali ya jua lishaachwa. Akawahutubia watu, akamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu, kisha akasema, kwa hakika jua na mwezi ni alama mbili miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu, hazipati kwa kufa mtu wala kwa kuwa hai mtu. Basi mkishuhudia hilo, mwombeni Mwenyezi Mungu, pigeni takbir, swalini na toeni sadaka. Ni sunna kwa swala ya kupatwa jua na kupatwa mwezi iswaliwe kwa jamaa, na akiswali kila mtu peke yake si makosa. Pia ni sunna iwe msikitini, na hakuna kizuizi chochote cha kuwazuia wanawake kutoka kwenda msikitini kwa swala hiyo. Na imesuniwa pia kurefusha kisimamo chake, rukuu yake na sijida yake, isipokuwa iwapo kupatwa kwa mwezi au jua kumemalizika, basi hapo ataikamilisha kwa kuifupisha. Imesuniwa rakaa ya pili iwe fupi kuliko ya kwanza kwa kisimamo chake, rukuu yake na sijida yake. Kadhalika imesuniwa kutolewa mawaidha baada yake, kuwakumbusha watu uwezo wa Mwenyezi Mungu na kuwaeleza hikma ya kupatwa jua na mwezi. Vile vile watu kufanya matendo ya utiifu na kuacha matendo ya maasia. Pia imesuniwa kuomba dua kwa wingi, kunyenyekea, kuomba msamaha, kutoa sadaka na matendo mema mengineyo, mpaka Mwenyezi Mungu awaondolee watu hali hiyo walionayo. Na kwa kuwa utaalamu wa kisasa unajua sababu ya kupatwa mwezi na jua, haufuti uhakika kwamba hivyo viwili ni miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu ili kuwahofisha nazo waja wake. Na swala ya kupatwa jua na mwezi haiswaliwi kwa habari peke yake mpaka kuonekane kupatwa kwa jua au mwezi waziwazi. Na iwapo hakujulikana kupatwa kwa jua au mwezi mpaka baada ya kumalizika, basi swala hailipwi. Na swala ya kupatwa jua na mwezi huswaliwa hata kwenye nyakati zilizokatazwa kuswali. Na kuipata rakaa katika swala ya kupatwa jua na mwezi huwa ni kwa kuiwahi rukuu ya kwanza. Basi mwenye kuikosa rukuu ya kwanza na akaiwahi ya pili huwa ameikosa rakaa, na ni juu yake kuilipa baada ya imamu kutoa salamu. Nguzo za swala, wajibu zake na sunna zake. Imekuja kwenye vitabu vya fikihi vigawanyo kadhaa vya matendo ya swala. Muhimu zaidi wa vigawanyo hivyo ni nguzo, wajibu na sunna. Na nguzo ni nia na kusimama kwa mwenye kuweza, takbiri ya kufungia swala, kusoma Fatiha, kurukuu, kuitidali kutoka kwenye rukuu, kusujudu juu ya viungo saba, kitako cha baina ya sijida mbili, kitako cha tahiyatu ya mwisho, kusoma tahiyatu ya mwisho, kumswalia Mtume katika tahiyatu ya mwisho, kupiga salamu, kujituliza katika nguzo zote na kufuatanisha baina ya nguzo. Na katika yote yaliyotangulia, mwenye kuswali akiacha nguzo kwa kukusudia, swala yake itabatilika. Ama mwenye kuiacha kwa kusahau, akiikumbuka baada ya kufikia mahali pale ile nguzo katika rakaa ifuatayo, atarudia rakaa mahali pa rakaa ambayo alisahau nguzo. Kisha atasujudu kwa kusahau sijida mbili kama sijida mbili za swala sawasawa, kisha atoe salamu baada ya sijida mbili hizo. Ama akumbuke kuwa yeye amesahau nguzo katika rakaa kabla hajafika mahali pa nguzo ile kwenye rakaa inayofuatia.
Hapo itamlazimu arudi punde tu anapokumbuka kuileta nguzo hiyo. Kwa mfano, iwapo mtu alisahau kurukuu kisha akasujudu alipomaliza kisomo chake, kisha akakumbuka na yeye yuko katika sijda kuwa hakurukuu, hapa itamlazimu ainuke na arukuu, kisha ikamilishe swala yake. Na kando ya nguzo za swala kuna wajibu zake, nazo ni takbiri za kugeuka kutoka kitendo fulani cha swala hadi kingine, kusema subhana rabbiyal azim, yani kutakasika ni kwa Mola wangu mtukufu katika rukuu, kusema samia Allahu liman hamida, yani Mwenyezi Mungu anamsikia mwenye kumsifu kwa imamu na mswali pekee na sio kwa maamuma, kusema rabbana walakal hamd, ewe Mola wetu na sifa njema ni zako katika kuitidali kutoka kwenye rukuu, kusema subhana rabbiyal a'la, yani kutakasika ni kwa Mola wangu wa juu katika sijida, na kusema rabbi ighfirli, yani Mola wangu nisamehe baina ya sijida mbili, na pia atahiyatu ya kwanza na kukaa kitako kwa tahiyatu hiyo. Na mwenye kuswali akiacha wajibu mmoja miongoni mwa wajibu za swala kwa kusudi, basi swala yake itabatilika na itamlazimu kuiswali vingine. Lakini akiacha kwa kusahau swala yake itakuwa sahihi na atasujudu sijida mbili kwa ajili ya kusahau. Na kila kisichokuwa ni miongoni mwa sharti za swala na nguzo zake katika sifa za swala ni sunna, kama vile dua ya kufungulia swala na kuleta audhu na bismillahi, na tasbihi ya katika rukuu na sijda inayozidi moja, na kisomo cha ziada baada ya Fatiha, na kuinua mikono wakati wa kupiga takbiri ya kufunga swala, na kuweka mkono wa kulia juu wa kushoto wakati wa kusimama kabla ya kurukuu na baada yake, na kuangalia mahali pa kusujudu, na kuweka mikono mbali na matumbo na mbavu wakati wa kusujudu. Na suna zisizokuwa hizo ambazo usahihi wa swala hauathiriki kwa kuziacha na ambazo hailazimu sijda sahau kwa kuziacha. Na mwenye kuswali akifanya shaka baada ya kumaliza swala yake, basi na asijishughulishe na shaka hiyo. Ama akifanya shaka kati ya swala, basi atafanya lile lililo na nguvu kwake, kisha atasujudu sijida sahau baada ya kupiga salamu. Huu ndio msimamo uliokubaliwa na Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kwa kusema, akifanya shaka mmoja wenu katika swala yake, basi ajitahidi kujua lililo sawa, kisha sujudu sijida mbili. Lakini iwapo hakuna jambo lililokuwa na nguvu kwake, basi atajengea kichache, atimize swala yake na kisha sujudu kwa kusahau kabla ya kupiga salamu. Kwa mfano, mtu akiswali ya dhuhuri akafanya shaka katika rakaa ni ya pili au ni ya tatu, na lisiwe na nguvu lolote kati ya hayo mawili, basi atajenga kichache na ile rakaa ataizingatia kuwa ni ya pili, na akamilishe swala yake na asujudu kwa ajili ya kusahau kabla ya kutoa salamu. Dalili yake ni kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akifanya shaka mmoja wenu katika swala yake asijue ameswali rakaa tatu au nne, basi aitupe shaka yake na ajengee yakini aliyonayo, kisha sujudu sijida mbili kabla ya kutoa salamu. Muislamu huenda kaongeza rukuu au sijda au kinginecho katika swala yake. Akikumbuka wakati wa kukifanya kitendo cha kuongeza, basi ni lazima kwake kurudi kwenye kile alichokiongeza na akamilishe swala yake. Na akikumbuka baada ya kukifanya, basi atakamilisha swala yake kadhalika bila makosa. Na katika hali mbili hizo atasujudu sijida sahau baada ya kutoa salamu. Dalili yake ni hadithi iliyopokelewa na Ibn Mas'ud kwamba Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, aliswali adhuhuri raka tano, akaambiwa, je, swala imeongezwa? Akasema, kwani kuna nini? Akaambiwa, umeswali raka tano. Hapo basi akasujudu sijida mbili baada ya kutoa salamu. Na mwenye kuswali akitoa salamu kabla ya kumaliza kuswali na asikumbuke isipokuwa baada ya muda mrefu, atarudi kuswali upya. Na akikumbuka baada ya muda mchache kama dakika 2 au 3, basi atakamilisha swala yake na atasujudu sijda sahau baada ya swala. Na katika swala ya jamaa ni lazima kwa maamuma kumfuata imamu katika sijda ya kusahau, hata kama alimkuta imamu wakati wa kujiunga na jamaa baada ya sahau hiyo. Na ikikusanyika kwa mwenye kuswali sahau mbili, mahali pa mojawapo ni kabla ya salamu na mahali pa pili ni baada ya salamu, basi atasujudu sijda sahau mara moja kabla ya salamu.